Wakati serikali ikifanya jitihada za kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora na yenye tija, lakini baadhi ya wazazi wilayani Ludewa mkoani Njombe wameonekana kurudisha nyuma jitihada hizo za serikali kwa kuwashawishi watoto wao kufanya vibaya katika mitihani ya kuhitimu darasa la saba kwa sababu mbalimbali. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Akizungumza katika mkutano wa wadau wa elimu, afisa elimu msingi wa wilaya ya Ludewa Daniel John amesema wazazi hao wamekuwa wakifanya hivyo kwa lengo la kukwepa gharama, huku wengine wakiwapeleka watoto wao kufanya vibarua na wengine wakiwatumia katika shughuli za mashambani.
Baadhi ya wazazi kutoa ushawishi hasi, hii ndio kero kuliko maelezo. Baadhi ya wazazi kutoa ushawishi hasi kwa wanafunzi wanaofanya mitihani kitaifa. Kwa darasa hili hakuna shida. La saba, moko mkoa wanafanya vizuri na moko wilaya na kwenye kata. National wanaenda kwamba ukifaulu tafuta baba yako, naomba Ludewa hiyo mtusaidie, ni shida. Sio kwamba kulisema kwa sababu tumeenda shule ya msingi Rutara, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa na watoto 10 waliofanya mtihani, watoto 8 wakafeli. Tunafika walimu wangu analia, mnalilia nini? Hatukutegemea kwamba watoto wangefeli, lakini tulipouliza Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na mwenyekiti wa kitongoji anasema wazazi wanatamka ukifaulu tafuta baba yako. Hatutaki kupata gharama kusomesha watoto. Nikajiuliza, mbona tunasoma hakuna anayelipa ada? Wanasema wewe mwalimu, nitanunua, nitaenda Mtera, nitanunua pikipiki, nitakubeba, nitakupeleka shuleni. Kwa hiyo hakuna kwenda kusoma, fanya unavyotaka. Wanajaza majibu mawili mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliliona Rubini mtoto kwamba walijaza majibu mawili mawili ila afeli.
Yaani anajazaje mawili mawili?
Badala wao kama ukiweka moja unaweza ikawa sahihi, lakini ukiweka A ukaweka ukatari pale na si ukatari, mashine itakusoma umefeli, ukufaulu. Inatiki palipo na alama moja kama ni A. Kwa hiyo hiyo lipo, sio utani. Mheshimiwa DC, ndio linaloharibia hali ya hewa Ludewa.
Watendaji kata pamoja na madiwani nao walikuwa na haya kusema juu ya changamoto hiyo, huku mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Sere akishangazwa na tabia hizo zinazofanywa na wazazi hao.
Yaani mzazi hajapewa ile elimu kwamba mzazi ukimsomesha mtoto inakuwa pia ni faida kwako, achana na faida kwa mtoto mwenyewe kujikwamua kimaisha akiwa amepata elimu, aidha kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo ikishakuwa hivyo, mzazi huyu kwanza anawaza zile gharama. Akiwaza gharama kwamba hey, huyu mtoto sasa ada, matumizi, michango, anamwambia mtoto wewe usipofeli mimi mzazi wako nitakufa. Si unaona gharama zilivyokuwa nyingi huko, hii michango unaiona, sasa wewe jifelishe. Hiyo inatokea sana sana kwa shule za misingi.
Kama mimi binafsi kwa kweli limeniumiza na ninaamini kweli hilo swala lipo, lakini kwa ujumla wetu kama madiwani tunayo nafasi ya kwenda kusema na wazazi ili hili tatizo likaweze kukoma kwenye hizo kata zetu.
Kwa wazazi na wanafunzi lazima wapewe elimu kwamba umuhimu wa kupata elimu itatusaidia hapo mbeleni wewe kuepukana na maskini na vile vile utakuwa kiongozi kuweza kuongoza wenzako. Maana kwamba kishajulikana hiyo na mwalimu akishakuwa na elimu, mwanafunzi akishajulishwa hiyo, naamini kazi itaendelea na ufaulu utapanda.
Mzazi anayemshawishi mtoto wake afeli, huyu mzazi anakosea, anaharibu maisha ya baadaye ya yule mtoto, anaharibu kipaji cha mtoto, ndoto ya mtoto, anamwangusha yule mtoto. Kwa hiyo huyu mzazi huyo anatakiwa aelimishwe, elimu kwa wakati mwingine kwa njia ngumu, ikiwa ni pamoja na loka. Yaani mzazi anashauri mtoto wake afeli. Kwanza sio mzazi wa kawaida huyo. Sasa kwa nini tumchukulie mtu wa kawaida? Huwa anatakiwa kupimwa akili.